Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari zenu. Leo tumewaletea kuhusu mambo ya meditation. Meditation ni nguvu ya kiroho. Meditation ni nguvu ya kiroho. Wale ambao wameshafanya zoezi la meditation, nikisema hivi huwa wanajua ni nguvu ya kiroho ambayo ina uwezo wa kukufanya kujua kitu ambacho kijacho, kitu ambacho sio cha sasa, kitu ambacho sio cha sasa. Kwa hiyo meditation ni nguvu ya kiroho, ni nguvu ambayo inakufanya kuona vitu vingi katika ulimwengu wa kawaida na pia ulimwengu wa giza. Na pia ina faida kubwa mno. Ina faida kubwa mno ikiwa wewe unahitaji kufanya zoezi hili la meditation. Sawa? Wengine tunaita jicho la tatu. Sawa? Kwa hiyo kama unahitaji kuwa na uwezo mkubwa wa kutumia jicho la tatu, basi fanya zoezi hili kikamilifu. Tafuta aliyekuwa mwalimu mwenye kufahamu na pia ana nguvu ya kiroho. Mtu ambaye hajawahi kufanya zoezi hili la meditation hawezi akakufundisha wewe kufungua meditation, vitu viwili tofauti, kwa sababu mbinu ya kufungua meditation haijui. Au mtu ambaye hana karama ya kukufanya wewe kuweza kufungua jicho la tatu, sawa, kwa sababu yeye mwenyewe hayuko hivyo, itakuwa ni ngumu sana. Na pia nguvu hii ya kiroho ya jicho la tatu inakufanya uwe na imani. Ikiwa wewe unahitaji kuwa mchungaji, mtumishi wa Mwenyezi Mungu, itakusaidia sana kwa sababu utakuwa na power. Sawa, utakuwa na power. Ukiwa pale madhabahuni, hata ukinyoosha mkono tu, hata kama mchawi alikuwa amekaa mwishoni, basi lazima atapita mbele kwa uwezo wa Mungu na kwa kutumia nguvu ya kiroho ya jicho la tatu. Ikiwa wewe ni shehe ukasoma dua ukanyosha mkono kwa waumini, basi lazima wenye mashetani watadondoka na wenye maradhi yataondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kutumia nguvu ya kiroho ya meditation. Kwa hiyo wewe kama wewe ni mchungaji ama ndio unaanza uchungaji, ndugu yangu, uchungaji unapouendesha kienyeji yenyeji tu hautoweza kuwa mchungaji. Tusiongopeane. Sawa, tusiongopeane kabisa. Nakumbuka mtu ambaye anayefungua meditation, anayefanya zoezi la meditation kufungua jicho la tatu, hao watu wanaogopeka sana na wachawi. Wachawi hawawezi hawa watu waliofungua meditation. Sawa? Kwa hiyo unakuwa uko ndani ya ulinzi wa kiroho. Wewe ambaye kama ni shehe, usisimamie kwa sababu unajua kusoma dua, umesoma juzuu zote 30 na nini na nini. Pia ingia kwenye meditation, uwe na nguvu ya kiroho ambao una uwezo wa kuwaona wale unaopambana nao. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kuwaona wale unaopambana nao, hakika utakuwa wewe ni mshindi kwa kila wakati, kwa sababu kupambana na adui ambaye usiyemuona, amini kuwa adui lazima atakuzidi tu, lakini kupambana na adui ambaye unamuona, iko siku utashinda tu, na kila kitu lazima ushinde kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba karibu katika elimu ya meditation. Nipo hapa Sharifu, ukihitaji namba zangu hizo hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Bye bye.